Jua watasema huyu mzee upako mlokole huyu, emotion tu, tupinge. Mtu gani mwana mageuzi duniani hakuitwa mshenzi? Mhubiri gani duniani ambao leo wenyewe mnamta mkubwa hamkuita mshenzi? Akiwa muasisi wa dini yako. Hata Yesu mnayemwamini leo kwamba ni Mwokozi, alipoambiwa mimi ni mwana wa Mungu, nitakuja na mawingu, nitaifikia dunia, walimwamba msalabani. Walimwamba msalabani. Hiyo kusema mzee upako anaongea upuuzi ni kelele za chura, hazimzuii tembo kunywa maji. Na wakati utahukumu, wakati utahukumu, miaka 20 ijayo, wakati utahukumu kwamba mzee upako aliongea haya mambo niliongea mwaka 88. Maisha nayoishi leo niliyasema mwaka 88. Kijana wa miaka 20. Kijana wa miaka 20 hata ndevu sina. Na leo ndio maana naitwa Supercharge. Sioni tena Dar es Salaam, sioni Rwanda tena. Mungu anaonyesha Moscow, Amerika, Ujerumani, Tunisia, Afghanistan, katika jina la Yesu aliye hai. Namwambia Mungu wa mbinguni, hizo fedha zitatoka wapi? Maana nahubiri maskini. Bwana anasema tabiria mifupa itapata nyama, tabiri mifupa itapata nyama, mifupa itapata nyama, mifupa itapata nyama, mifupa itapata nyama. Tabiri mifupa itapata nyama, mifupa itapata nyama. Tanzania itakuwa nchi ya kwanza yenye uchumi bora katika Afrika. Tanzania nchi bora yenye uchumi bora katika Afrika. Tanzania nchi yenye uchumi bora katika Afrika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tanzania nchi bora yenye uchumi bora katika Afrika. Itakuwa inazikimbilia nchi za Japani na Korea Kusini. Tanzania kiuchumi na kiusalama, hata kiulinzi, kiusalama, tutakuwa bora, tutakuwa bora, tutakuwa bora, tutakuwa bora sana. Lakini nakwambia Tanzania, nitaiatamia nchi hii kwa dua na maombi. Ndio kama ambavyo leo wakizungumzia nchi zenye amani Afrika, mfano Tanzania. Nchi zenye utulivu Afrika, mfano Tanzania. Tunakoenda pia watazungumzia nchi tajiri katika Afrika, mfano Tanzania, watatoa Tanzania. Nchi ambayo ilikuwa maskini miaka 20 iliyopita, mfano kama Tanzania, ilikuwa maskini Tanzania. Lakini tutazipita nchi zote hizi, Namibia, Nigeria, kusini mwa Afrika, Botswana, jirani yangu Kenya hapa, nchi kama Romania, Yugoslavia, Bulgaria, Angal, Cuba, dakika moja tu, Poland, pisha pisha pisha, Poland, pisha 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 pisha, nini? Tanzania inakuja. Nigeria, pisha pisha pisha, nini? Tanzania inakuja. Ghana, pisha pisha pisha, nini? Tanzania inakuja. Haleluya! Inakuja kiteknolojia, inakuja kwa rasilimali, inakuja na migodi ya madini, inakuja na shaba yake, inakuja na migodi ya chuma. Pisha pisha Tanzania, Cuba pisha, Tanzania inakuja, Tanzania inakuja. Haleluya!